Karibu katika episodi ya 8, na katika episodi ya 7 tulivyokuwa tumekomea ni mara baada ya kumshuhudia bidada Minju akiwa anamlazimisha sana Mwamba kumwambia kuwa anampenda. Hasa tunaendelea katika episodi ya 8 ili kusikia ni nini ambacho Mwamba Yunjei alikuwa ameweza kumjibu bidada. Kama bado hujatazama sehemu ya 7, kisha unagusa juu pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili uweze kuitazama. Na Mwamba Yunjei baada ya kuambiwa kuwa anapendwa, basi akasema kuwa mimi nakutazama kama dada yangu, yani nakutazama kama ndugu yangu kabisa, mimi sina mapenzi hayo ya kimapenzi yani. Bidada Minju akabaki anashangaa tu, mimi dadako kivipi bana? Dadako mimi mtoto wa shangazi yako, mimi mtoto wa mama yako mkubwa au nani mimi bana we? Akawa amemkisi pale na kupenda kimapenzi kama hivi. Sasa wakati bidada Minju anamkisi huyu mwamba, kuna mvuvi mmoja pale pale kando alikuwa ameweza kuona hii sini. Baadaye walipoweza kurudi saa nyakati za usiku, mzee akaanza kulopoka, jamani hao wawili wanapendana, nimeona akiwa anapiga kisi, yani ilikuwa very amazing. Na kwa bahati mbaya alikuwa anasikia haya maneno, alikuwa ni bidada Jian, akashangaa sana kuona kwamba kumbe nilipoweza kuwaruhusu waweze kuhudumiana, kumbe alienda kukisiana kule. Ikabidi Jian alalamike sana kwa kusema kwamba kumbe ulikuwa unasema kwamba unaweza ukanivumilia hata kama ni wanaume, lakini kumbe lengo lako bado ni kuendelea kuwa na michepuko michepuko huko nje. Sawa tu. Basi nyakati za usiku moja kwa moja ikabidi kuelekea kwa babu mkwe na kumwambia kuwa babu, samani bana, yani inaonekana hapa mambo hayaeleweki kabisa, bidada kila wakati anahisi vibaya. Lakini huyu mzee akasema kwamba hiyo ndoa itakusumbua sana, unajua wewe bado ni kijana mdogo na mwili unawaka moto, una tamaa ya mwili. Sasa kuvumilia kutokea umri huo mpaka mje kufika umri wangu eti kwamba usishiriki hata siku moja haiwezi kuwezekana. Mimi nikushauri tu kwamba tafuta kademu fulani ambako utapendana nako, endelea nako, sio mwanangu, kwa sababu sasa hivi unaongea ni mbwembwe tu hizo, lakini ukumbuke wewe una mwili, kuna siku ambayo utahitaji kushiriki na mtu. Sasa utashiriki vipi ikiwa huyu ni mwanaume? Hasa baadaye nyakati za usiku tena bidada Minju akaanza kumwambia mwamba Yunjei kwa kumwambia kuwa vipi ile scholarship ambayo tunatakiwa tuelekee Marekani kwenda kusoma, vipi umeifanyia kazi? Sasa wakati huu ndo bidada jioni akawa anasikia hizi story, lakini mwamba akawa amekaa kimya tu, anashindwa kufanya maamuzi. Na mwamba Yunjei akawa amekataa na kusema kwamba mimi nadhani sitoweza kwenda. Sasa nyakati za usiku akawa amekaa pamoja tena, bidada akawa anamuuliza Minju kwamba yani ni kweli unakataa ndoto ambayo ulikuwa unaipigania muda wote na kusema kwamba unatamani kuja kusoma nje ya nchi, leo hii unakataa kisa nini? Lakini mwamba akawa anashindwa kusema sababu. Hasa mwamba akawa ananyenyuka kwa sababu anaona maswali ni mengi sana kutokea katika kinywa cha bidada Minju. Basi bidada Minju akaweza kumshika mkono na kusema kuwa katika ulimwengu huu na dunia hii ya sasa hakuna mtu ambaye anaweza akakupenda zaidi yangu. Mimi nakupenda kuliko kawaida. Lakini haya maneno yalikuwa akisikika na bidada huku Jion. Hasa bidada Jion baada ya kuyasikia haya maneno makali akapata hasira sana, na mwisho wa siku akajikuta tu amebadilika na kuwa wa kike. Hapa tu ikabidi kutoka ndani ya kile chumba kabla mwamba hajaanza kumkubalia huyu bidada. Wakati ametoka tu ikabidi bidada Minju aweze kumfuata na kusema kwamba wewe ulikopo wapi? Hasa mwamba Yunjei ikabidi kujibu kwa niaba ya bidada Jion kwa kusema kwamba alikopo nje ya mji, kwa maana alikopo kule Seoul, sasa amerudi rasmi. Basi bana, kesho yake ikawa imefika na hakukuwa na sababu tena ya kuendelea kukaa hapa katika kisiwa. Mzee akazidi kusema kwamba na wasi basi musafiri salama huko mnakoelekea, lakini kabla ya kuondoka akamsihi dada Jion na kumwambia kwamba kama utakuja kubadilika kuwa mwanaume usije ukajichukia tena katika maisha yako. Hasa kweli bana, wakawa wamefanikiwa mpaka wakawa wamefika Seoul. Sasa walipofika tu bidada akawa anawaza kwamba narudi nyumbani sasa, nawaza Minju ndamueleza nini kwamba mimi ndo nilikuwa nikikaa pale, alafu yule kijana wa kiume aliyekuwa anaishi pale itakuwaje kwaje, nawaza nitaongea nini yani. Basi huyu Hyunjei ni muongo huyu kaka jamani, akatunga uongo akasema kwamba yule jamaa tutasema alikopo ni mpwa wako na amerudi tena Marekani, na wewe ulipokuwa unarudi basi mkawa mmepishana hivyo. Hasili amefika tu nyumbani, bidada Jioni anashangaa kukuta kwamba Minju yuko sebleni kwao, kumbe alikuwa amealikwa na bidada Jiao, alikuwa anapiga piga story hapa ndani. Sasa kabaki anashangaa, wewe dada, wewe si tumekutana kule kisiwani kule. Basi bidada Jioni akakumbuka maneno yote ambayo mwamba Yunjei aliweza kumwelekeza, moja kwa moja akawa amefanyia kazi, na mwisho wa siku bidada Minju akawa ameondoka ndani ya kile chumba. Wakati anatoka nje akashangaa kuona kwamba kuna lisiti ambayo ina jina sawa sana lile jamaa ambalo lilikuwa limeweza kuandika kabla. Lakini bahati mbaya ni kwamba hii lisiti imetumika leo tu. Sasa kwa nini jina liendelee kutumika la yule jamaa ambaye ameondoka ikiwa huyu amekuja hapa ni mgeni? Lakini pia bidada huku alipokuwa ameweza kutulia, bidada Jioni akawa anatazama picha za babu yake yule ambaye alibadilika kutoka mwanamke kuja kuwa mwanaume. Akawa anatazama picha zake alipokuaga binti, namna alivyokuwa anaonekana, alafu siku alipobadilika tu basi haikuwezekana tena kubadilika tena. Lakini kwa kuwa bidada Jioni siku ya jana alisikia sikia habari za kwamba mwamba Yunjei alitakiwa kwenda kusoma chuo cha nje ya nchi, ikabidi haraka sana kumfuata jamaa na lengo aweze kumuuliza juu ya undani wa ile taarifa ambayo bidada Minju alikuwa anaiongea siku ya jana. Lakini anafika tu anakutana na bidada Minju akiwa yuko jirani sana na mwamba Yunjei, tena akiwa amemshikilia bega. Na bidada Jioni alikasirika sana baada ya kuweza kuyaona haya yote aliyokuwa akiweza kuendelea, ikabidi kuingilia pale katikati. Na baada ya kufika tu bidada, moja kwa moja Yunjei akaanza kusema kwamba anahitaji siku ya kesho tuweze kutoka mpenzi wangu. Basi bidada Minju alikuwa anaumia sana haya maneno ambayo mwamba Yunjei anayoongea.
Nyakati za jioni, Hyunjae pamoja na bidada Jion basi waliketi pamoja, na bidada Jion akawa anamwambia Hyunjae kwamba ni muhimu sana akaelekea huko kwenda kusoma kwa sababu ni muhimu zaidi kutimiza ndoto zake, asisahau kwamba wana maisha pia nje ya mahusiano. Na tena bidada Jion alikuja na picha zinazoonyesha bibi yake alivyokuaga mwanamke akabadilika kuwa mwanamume. Akasema kwamba hainizuii mimi kutimiza ndoto zangu, hata kama siku moja nitakuja kubadilika bado haitonizuia kabisa. Nikusihi pia na wewe pia kutimiza ndoto zako za kuweza kukamilisha ndoto yako ya kuwa astronomer. Lakini mwamba Hyunjae akasema kuwa anamuelewa sana bidada kile ambacho anamaanisha, lakini kila ambapo anaongea na huyu bidada anakumbuka ile taswira ya mwamba ambaye alikupoga anabadilika kabla. Akasema kwamba yule jamaa ni mkarimu, yule jamaa ni mpole na ni kweli ni mwanaume, lakini nipo tayari kuishi na yeyote yule kati yako au yeye. Na akampatia bidada zawadi ya necklace ambayo ndani yake ilikuwa na kama picha ya nyota, akiwa amempatia ahadi kwamba atakupo naye daima katika hali zote. Basi moja kwa moja sasa dada mtu ambaye anafahamika kama Jia leo alikuwa akitembea katika mitaa. Kwa bahati iliyo mbaya au nzuri, yule mwanaume aliyekuwa akimpenda kipindi cha udogoni si akakutana naye mitaani, afu yule mwanaume anamwambia kuwa anampenda. Bidada Jia alifurahi sana siku hiyo, akamfuata bidada Jioni mdogo wake na kumwambia kwamba mwanaume nilikuwa nampenda wa kwanza kabisa katika maisha yangu ameweza kunirudia na amesema ananipenda pia, lakini kumbuka kwamba kuna bifu nzito sana inaendelea kati yake na bidada mmoja anafahamika kama Jinja. Huyo bidada yeye anampenda huyu mwamba kwa sababu ana pesa. Lakini yule muda wanarudi ndani wanagundua kwamba bidada Minju alikuwa ametangulia yuko nyumbani na anawasubiria. Na bidada Minju akaanza kuuliza, Jioni wewe ni nani? Lakini bidada Jioni akafoka na kusema kwamba mimi ni girlfriend wa huyo Yunjei, hutakiwi kujua jambo lingine lolote tofauti na hilo. Mambo yakaenda mbali zaidi na mwisho wa siku akajikuta wanaanza kutupiana mikono, yani kugombana. Sasa kesho yake mapema na alfajiri katika maeneo ya shule bana, bidada Minju akamfuata Yunjei na kuanza kumwambia kwamba angalia huku alivyoniumiza huyu bidada huyo Jioni, amenipiga sana, ameniumiza. Lakini mwamba alikuwa ajali kabisa, akabeba vitabu vyake akaondoka. Lakini moja kwa moja akaelekea kwa bidada Jioni kwenda kumwangalia hali yake, akamwambia pole bana, nasikia umeumizwa na bidada Minju. Hasa yule kaka ambaye kila wakati huwa anamtongozaga bidada Minju, siku ya leo tena alimkuta bidada Minju akiwa ameumia katika eneo la uso, akasema kwamba sitamani uweze kusafiri kuelekea huko nchini Marekani kwenda kusoma na mwamba Minjei, tafadhali sana bakia. Hasa bidada kama kawaida yake, kila anapoona bidada Minju anaonewa huwa anajitokezaga na kuweza kumpiga kinamna fulani fulani huyu mpenzi wa bidada Minju ama mtu ambaye anampendaga sana bidada Minju. Kwa bahati mbaya bidada Minju alipokuwa akimtazama bidada Jioni namna alivyoweza kumshambulia huyu kibaka, akawa anakumbuka namna hiyo hiyo ndio ambavyo yule mwamba wa kiume aliweza kumshambulia huyu mtu. Hapa bidada Minju akatia shaka kwamba huenda kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, ikabidi kumpigia yule mwamba wa kiume. Alipopiga akashangaa hii simu inaita kwa bidada Jioni, akaanza kuuliza hii simu kwa nini amekuachia? Bidada Jioni hakuwa na namna nyingine yeyote ile ya kuendelea kuficha identity yake, akaamua tu kumweleza bidada Minju kwamba yeye bana anabadilikaga kuwa mwanaume lakini pia anabadilikaga kuwa wa kike. Lakini bidada Minju aliposikia jambo hili alicheka sana, cheka sana, akasema kumbe. Hasa mwamba Yunjei hajui chochote kile kwamba siri ya mpenzi wake imeweza kutoboka. Bidada Minju tayari anaijua. Moja kwa moja anatembea mitaani bana, anataka kumnunulia bidada zawadi ampelekee kule nyumbani. Na alipofika tu nyumbani kwa bidada, moja kwa moja akampatia zile fish cake na bidada akaanza kuzila taratibu. Lakini bidada siku ya leo alikuwa na mawazo sana, akapiga magoti akaanza kumwomba Mungu akisema kwamba Mungu nisaidie nisije nikabadilika kuwa mwanaume hata siku moja kuanzia leo. Na siku hiyo kabisa mwamba Yunjei hakutaka kabisa kurudi nyumbani, akalala hapo hapo nyumbani kwa kina bidada. Lakini kati kati ya usiku mzito mwamba ghafla akabadilika na kuwa wa kiume tena. Hakuna aliyeamini macho yake, wote walijikuta wanaingia katika dimbwi kubwa sana la mawazo. Lakini bidada Minju kesho yake mapema na alfajiri akamtembelea daktari mmoja akasema kwamba hivi inawezekana binadamu kubadilika kuwa wa kiume alafu kesho yake akawa wa kike? Basi daktari akasema kwamba inaonekana hauna akili timamu wewe. Hasa bidada Minju kesho yake akamfuata mwamba jioni akasema kwamba hivi wewe unaweza ukadeti na mtu ambaye anabadilika badilika jinsia? Sasa mwamba akawa ameelewa kwa sababu kwamba bidada ameshajua, akasema kuwa ndio naweza nikadeti naye kwa sababu kupenda bana ni kuvumilia pia. Hasa kama kawaida bidada Minju tayari akashamwambia rafiki yake wa karibu na bidada jioni kwamba huyo jamaa bana ni mwanaume. Ikabidi haraka sana rafiki yake aweze kumtembelea na kumwambia kwamba kumbe unabadilikaga kuwa wa kiume, basi bana rafiki yangu twende tukafanye mazoezi. Bidada Yon alijisikia vibaya sana kuona kwamba rafiki yake anabadilika kuwa wa kiume wa kike wa kiume wa kike. Akasema vipi kama siku moja utakuja kubadilika ukawa wa kiume hivyo mazima? Lakini bidada jioni alijikuta kwamba hana jibu lolote ile la kuweza kujibu kutokana na hilo swali. Sasa upande wa pili huku mwamba Hyunjae yuko kutupa barua zote zilizokuwa zinamwelekeza yeye kuelekea huko nchini Marekani kwenda kusoma, akazipiga katika dustbin. Kitu hichi kilimkela sana bidada Minju, kawaka sana, akasema kwamba yani Uncle T ndio anakusababisha wewe kuweza kurudi kweli nchini, alafu unarudi basi bora sasa tungesema kwamba una malengo naye, labda mtakuja kupata familia. Mtapata familia kwa mtu gani ambaye anabadilika kwa kiume kila wakati?
Au na wewe unataka kuanza kufanya ufuska hapa duniani? Yaani unataka kukaribisha laana hapa duniani. Unawezaje kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana jinsia ya kiume bana? Na kama ukiendelea kudeti na huyo bidada jioni, basi nitakusambazia skendo hiyo ambayo hautakuja kusahau katika maisha yako yote. Lazima unipende mimi, sitokubali kabisa uweze kudeti na mwanaume wakati mimi mwanamke nipo. Oho, tukutane katika episode ya mwisho ambayo itakwenda kutupa majibu nini ambacho kitakwenda kujili. Lakini pia nikukumbushe katika episode ya mwisho nitaachilia tangazo ya likapu mpya ambayo itakwenda kujili hivi punde. Bwana, likapu itakayokwenda kujili ni ya moto na nusu. Hiyo recap inahusu watu ambao walinunua nyumba ambayo ndani yake walikuta kuna kioo. Sasa wao wakati wamehamisha kila kitu wakavutiwa na kioo tu kiendelee kubakia ndani ya nyumba. Unadhani huo msala ulikuwaje? Hasa atakayesababisha picha hiyo iweze kutoka ni mdhamini wetu ambaye ukimtembelea hapo katika ukurasa wa comment, ukigusa alama ya kusubscribe pia utagundua kwamba kuna channel chini itaweza kujitokeza, kisha unagusa alama ya kusubscribe katika channel hiyo, kwani picha hiyo itakwenda kwa udhamini mkubwa wa huyu jamaa.